Yanaonekana haya maadili kama vijana sasa hivi yameondoka kabisa, wanapenda mashangazi.
Siku zote mashangazi wanagharamia kila kitu. Utakuta kila kitu, shida unayotaka na nini, kama unapata shida anakusaidia. Hawa vijana wenzetu hawezi kusaidia muda wote. Sisi kama si vijana tukipendana, vijana kama vijana, unakuta ukiwa na shida labda kwa mwanamke wako, kwa mwanamke wako
Ndio weka hapa hii ambayo uko naye sasa hivi mwenzio mtihani,
hawezi kukusaidia, anataka wewe ndio umsaidie yeye. Umeona? Anataka yeye ndio umsaidie yeye.
lakini ukijiongeza kidogo
Unakuta mashangazi ukiwa na shida anakusaidia. Umeona?
kwa watu wanakimbilia kwa sababu ya shida.
Mashangazi hawakwepeki. Hawakwepeki.
Lakini si mfanye kazi vijana.
Sawa, tunafanya kazi ila wanatusaidia na si pamoja, si wenyewe tunawasaidia.
Kwa hapa nipe nikupe. Bwana, na nukuu Dr. Philip Mpango, inasikitisha kuona kuna ongezeko la vijana wetu wanaoingia kwenye uhusiano na mashangazi ambao wana pesa kama njia rahisi kwao ya kujikimu. Huu si utamaduni mzuri, haupaswi kuendekezwa. Lazima ninyi watafiti mtafiti kuna sababu zipi zinazosababisha haya yote. Ticha, umesikia hayo? Hii hapa ndugu yangu, chambua.
Naitwa Michael Kasembe. Kwa kweli kwanza jina lenyewe la shangazi ni jina la heshima, lakini sasa siku hizi linatumika vibaya. Kwa hiyo ukisema ule shangazi yangu watu wanaweza kahisi ni shangazi yako kwa namna nyingine. Kwa hiyo mimi nadhani cha kwanza Mheshimiwa Dr. Mpango amesema kitu kizuri, na ni kweli wimbi sasa hivi limekuwa kubwa la mashangazi kwa ajili ya kuwalea vijana. Lakini pia kwa nini vijana wanakubali kulelewa? Maanake pia changamoto za ajira ni kubwa. Hata akipata ajira, kipato anachokipata hakikizi mahitaji yake. Kwa lazima pia serikali ishirikiane na familia au jamii au wote Watanzania tushirikiane kutengeneza mianya mingi ya ajira ili hao mashangazi wasiwe na nafasi ya kulaghai vijana. Kwa sababu mbali ya kuwa na shangazi, shangazi huwezi kudumu naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo atakuhudumia kwa wakati fulani, akishakuhudumia baadaye akishakuchoka mtaachana. Mkishaachana bado utarudi kule kule. Kwa hiyo na haja kijana kuangalia starehe ya muda mfupi au manufaa ya muda mfupi bila kuangalia future yako inaendaje. Kwa kila kijana aamke, lakini pia watu wafundishwe kujitegemea. Sasa hivi mtu anaweza kamaliza chuo kwa sababu amekosa kazi, hana cha kufanya, elimu yake haimtoshi kufanya kingine chochote isipokuwa kuajiriwa. Kwa hiyo cha msingi elimu ya kujitegemea itengenezwe kuanzia mashuleni, kwamba mtu hata kama amemaliza chuo awe ana namna nyingine ya kujitegemea hata bila kutegemea taaluma aliyoisomea.
Safi baba. Huyu kweli ticha bwana, umesikia nondo hizo eh? Hizo ndio nondo bwana, nini ili tutoke. Lakini ticha umechambua vizuri sana, ila inaaminika pia kuna upande wa pili. Jina la heshima ni kweli na vitu kama hivyo, lakini inaonekana wengine sio kwamba hawana pesa, ila wanapenda kuingia upande huo, wanafatwa na hawa au ambao wanaitwa mashangazi. Asubuhi tulikuwa napiga story, kaambia bwana, wengine huo wanafatwa na vitu kama hivyo, kukataa inakuwa ngumu. Sasa ni kweli na hii nayo ni ajira tu au ndo tabia tu? Tuweke kwenye issue ya malezi hii teacher.
Vyote vinaingia sehemu moja, kwa sababu unatakiwa kwa hali ulionayo kwanza uikubali. Kuna mwingine kweli anacho, lakini kuna ule ufahari, labda kijana mwenzake kamhadisia, mimi bwana alishangazi langu ninanufaika nalo sijui nini na nini. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na kazi nzuri, lakini bado akawa na alishangazi kwa ile story ambazo amezipata au kitu gani kina trend wakati huo. Wakati mwingine vijana ukiona shangazi ni dili. Mimi nimewahi kuona mtu anakaba kwa wakishua.
Lakini anapiga maisha huko.
Kwa yani anakaba afu kwao ni wakishua. Anataka nini? Kwa ni tabia tu ambazo tunaambukizana vijana.
Kwa wakati mwingine kumbe ni kuambukizana story.
Tunaambukizana tu story, mtu anaona ukiona lishangazi na A B C D basi naenda kuzitafuta zile A B C na D.
Bwana, tuishi na ile bwana issue ya ajira na vitu kama hivyo, teacher amechambua vizuri sana. Mzee wangu wewe umesikia gazeti ya Mwananchi Tanzania ukurasa wa mbele, umeisikia hii?
Mimi nimesikia.
Wewe ujue ujana ushapita.
Ujana bado sijapita.
Bado umo na wewe.
Bado nipo katika ujana.
Kwa hiyo unaona tafuta.
Sio natafuta, ila isipokuwa kutokana na kitu ambacho kwamba alichokizungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais kuhusiana na mashangazi, kikubwa zaidi hapa ninachosema kwamba labda ni mfumo wa ajira.
Ikoje?
Mfumo wa ajira, utandawazi umekuwa huru zaidi na yani utandawazi ulivyo umekosa wasimamizi, naweza nikasema, kwa sababu kuna vitu ambavyo kwamba vinavyoonekana katika mtandao, watoto wadogo ambao kwamba wanaosoma form 4, wanaosoma form 6, wanaokuwa wana uhuru mwingi ambao kwamba kuingia katika vitu ambavyo kwamba viko mtandaoni. Kwa Kwa hiyo vile ndivyo ambavyo kwamba vinambadilisha vijana wetu kisaikolojia, sawa, na kuona kwamba maisha haya yanawezekana, sawa, mbona huyu ameweza, ambao kwamba nimemuona katika mtandao.
Niiweke hapa hii.
Sasa yakija kumtokea yeye kama yeye, akija kuona kwamba mimi nyumbani ninatoka mimi father, maisha magumu, afu na leo hii kwamba nampata sister huyu hapa kwa maisha mazuri, anani promise kitu fulani, labda sina iPhone na ananiambia kwamba nitakununulia iPhone, sawa. Anaona moja kwa moja kwamba anachokitaka mimi kwangu ni kipi? Sasa nataka penzi, basi ngoja nifanyeje? Kwa hiyo hili wimbi limekuwa ni kubwa, na tegemeo letu sisi kwa sisi vijana na vile vile mimi kijana vile vile ni mzazi, sawa, tegemeo letu kubwa ni kwa serikali, kwa sababu serikali ndio ambayo kama tumempa dhamana kwa kila jambo, sawa, licha kwamba serikali anahitaji msaada kwa sisi wazazi, sawa, sisi wazazi nao pia kwamba tunalalamika, sawa, watoto zetu wanaharibiwa na mtandao na wamiliki wa mtandao ni serikali, sawa. Tumeona kwamba kipindi cha nyuma kwamba kuna watu kwamba wasanii wakitoa movie, wakitoa video zao, bana hii video bana iko uchi, haipaswi kupigwa. Lakini hapo hapo kwamba tunaona media zingine zinawekwa
Hizo hizo videos au
Nigeria, sawa, Marekani, wa nje.
wa nje, hapa ndani imezuiwa.
Hapa nje ndani imezuia. Lakini kama utakuta kwamba namwangalia labda nani Shakira yuko uchi, sawa. Sasa unaona hii hapa na ya Zuchu ina tofauti gani? Ama kwa vile huyu hapa MTZ, huyu hapa ni, kwa hiyo nashindwa kuelewa kwamba hii mamlaka iko vipi, sawa.
Kwa hiyo shida inaanzia huko.
Shida inaanzia huko. Kwa hiyo kwamba tegemeo kubwa, japokuwa kwamba mheshimiwa kwamba anasema kwamba watu waingie kujua kwamba tatizo ni kitu gani. Mimi nafikiri kwamba anachokizungumza mheshimiwa anakifahamu kwamba sisi tegemeo letu ni wao, na sisi tunawaangalia wao kwa jambo lolote lile, sawa.
Yaani mimi namuelewa, anasema tatizo ni nini, inabidi wachimbe zaidi kufahamu. Kwa hiyo labda unaweza kusema tatizo bwana hapa labda ni hili, si ndio?
Ndio tatizo mimi kama mimi, sawa, naloliona ni serikali.
Ah, sawa. Bana mdau anaona tatizo ni serikali. Ila kuna mzee wangu kasogea kwa spidi. Unasemaje mzee wangu? Tafsida.
Asante. Nadhani jambo hili ni jambo ambalo ni kubwa kwa jamii na ni jambo ambalo limekuwa kero hata kwa wazazi. Nani wa kulaumiwa? Mimi naomba tu niende moja kwa moja, wa kulaumiwa ni wazazi, kwa sababu wazazi wameacha majukumu yao ya msingi ya kumlea mtoto katika eji zake zote, kwa sababu mtoto anapofikia katika eji ile wanasema wenzetu foolish age, ni eji ambayo mzazi anatakiwa amweke mtoto wazi ili aweze kujitambua kwanza yeye, kwa sababu tendo la mashangazi kuingilia vijana ni tendo ambalo kwanza ni wanateketeza kile kizazi, kwa sababu kijana anapoanza kufanya mapenzi na mama mtu mzima, yule kijana hana lolote atakalolivuna kutoka kwa mshangazi, bali ataanza kutumika kama kiatu. Matokeo yake atakuwa lapulapu la kiatu mapema kabla hajaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo si hata kuwa kijana mwema atakapokuwa ndani ya ndoa, atakuwa ni kijana tegemezi. Kwa hiyo tatizo kubwa ni maadili yameporomoka kwa wazazi.
Hiyo imekaa vizuri. Bwana, tuachane na taarifa hii ya Dr. Mpango aliye na maadili, vijana kupenda mashangazi, akerwa bwana kutowajibika kwa kufanya kazi. Kwingineko ni njia ngumu, utasoma zaidi. Asubuhi tulizungumza hii, lakini pia bwana, hivi ndivyo Watanzania wanavyotumia mikopo. Inaonekana hapa bwana, asilimia 53 ni asilimia ya fedha ambazo wakopaji huzipeleka kwenye shughuli za ujenzi, nafsi yasiyo ya kimaendeleo.
Alafu kuna biashara. Kwa mujibu wa takwimu, wakopaji hutumia asilimia 9.1 kwa shughuli za ujasiriamali. Hili ishu nguzi sehemu ya pili, mikopo mtandaoni, wakopaji wa mikopo. Bwana, mtu anakopa lakini hajui kumbe pesa anaipeleka wapi. Anakimbilia ticha, anakimbilia kukopa pa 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 pa. Alafu pa kuipeleka kumbe hana. Asilimia kadhaa tu ndio anapeleka kwenye biashara ije irudishe. Mwingine apeleka kwenye nyumba, wengine wanatumia tu ticha. Bwana vipi? Lakini hapa tunaambiwa kuna issue ya mikopo holela pia. Wadaiji wanakuja mpaka na kuwa mtihani. Sasa wakopaji wenyewe wasimulia, ukisoma kwenye gazeti ya Nipashe wanasema madhira ambayo wanakutana nayo baada ya kukopa na kuwa mtihani kwenye kuja kudaiana. Bwana, hii ya mikopo naisikia ndugu yangu hii.
Hiyo mikopo mimi naisikia.
Lakini
Shida ambayo kama inapokuja, kwanza anayekwenda kuchukua mkopo anakuwa hana elimu na mkopo. Sawa. Afu na pili, wale wanaotoa mkopo, mimi naweza nikasema kwamba nikatafsiri katika mfumo mwingine, chukua leo, kesho inatakiwa urejeshe. Sasa niambie kwamba utakuwa umepata faida gani ya wewe uweze kuwarejeshea. Kwa hiyo unajikuta kwamba ile pesa ambayo kwamba uliochukua ndio unaanza kuwarejeshea, na hiyo hiyo pesa ndio ambayo kwamba inahitajika wewe ukafanyie biashara. Sasa pale utakapokuwa kwamba haujafikia katika malengo, ile pesa umesha robo tatu umekwisha rudishia, wanabakia wanakudai robo. Sasa pale wanaangalia kwamba huyu ameshindwa nini, wana target vitu vyako vya ndani. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna makampuni sawa, hawalengi kusema kwamba wewe unufaike.
yaani wakusaidie.
Sawa, na kuna taasisi zingine zinalenga wewe kusaidia, kwa sababu kama unaweza ukachukua mkopo, wanakwambia baada ya mwezi mmoja ndio uweze kufanyaje. Hizo ni taasisi ambazo kwamba zina maslahi na wewe. Umenielewa?
Hapo nimekusoma.
Lakini ni elimu tu.
Kwa shida watu hapa ni elimu tu. Safi.
Na hizi taasisi zinakuwa hazitembelewi zaidi na wahusika Benki Kuu, kwa sababu hizi taasisi zinakuwa zinatambulika Benki Kuu.
Wahusika inabidi watembelee bwana, wajue hii iko sawa yenyewe.
Ndio.
Hiyo ndio unaona pia na yenyewe ifanywe hivyo.
Na wasiwasi kwamba inawezekana hizi taasisi zingine hata leseni wakawa hawana.
Okay, nzuri sana. Bwana, juzi nilikuwa napita pita zangu kwenye mitandao nikakuta na gazeti la Nipashe pia hata jana wali update kwamba kuna baadhi hata kutambulika zitambuliki. Kwa hiyo mdau anachokisema hapa amekichambua vizuri sana. Wako wengine hawatambuliki, wanaendesha vitu kama hivyo. Nimeona pia taarifa ambayo ilikuwa imeandikwa na gazeti la Nipashe jana, tukipita kwenye mtandao pale utaiona kwamba Benki Kuu pia ikiwakataa baadhi yao ambao wanaonekana kukopa ndivyo sivyo. Bwana, kuna watu wanachukua mkopo wanaenda kuolea ndugu yangu.
Hiyo ipo na mara nyingi
Ukiangalia asilimia hapo utaona kumbe mtu anaenda kwa ajili ya kula.
ya kula.
Kuendeleza biashara alipe.
Mimi naungana na mheshimiwa hapo. Kwanza unapochukua mkopo lazima ujue kwa nini unachukua mkopo. Lakini pia unapochukua mkopo huo unajua namna nitakavyorejesha mkopo wangu. Maanake umeifanyia investigation biashara yako unayoifanya. Angalau kwa 80% mpaka 90% imekuridhisha kwamba ninaweza nikarejesha bila changamoto. Mengine tunamwachia Mungu ambayo anatokea ndani ya biashara. Lakini sasa wakati mwingine mtu anachukua mkopo labda ana shughuli ya shoga yake. Ndio maana kesi nyingi kama hizi zinawakuta akina mama, ana shughuli na shughuli ya shoga yake anataka akatunze. Kwa hela yote ameichukua ameingiza kule. Sasa anapoingiza kule biashara yake kule hajainyenyua. Na wakati mwingine anasema usichukue mkopo wa kuanzisha biashara, chukua mkopo wa kuendeleza biashara. Na unapochukua mkopo wa kuanzisha biashara hujui ile biashara inaendaje, mzunguko wake ukoje. Kwa mara nyingi mimi naona wakopeshaji wana changamoto zao na wakopaji pia wana changamoto zao. Kwa sababu katika maisha hakuna mtu anayekubali hasara. Kwa hiyo inakuwa win-win situation. Kila mtu anataka ashinde.
Sawa sana. Bwana, umesikia nondo hizo. Umesema neno nani mwamba?
Michael Kasembe.
Mimi nimempa ticha. Mwananchi, tumalizie na hamasa kasoro uandikishwaji wa daftari la wakazi. Hii bwana, pamoja na mbinu mbalimbali za hamasa zilizofanikisha bwana kuandikishwa kwa idadi kubwa wapiga kura, uandikishwaji huo ukiendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti ya Mwananchi wamezungumza bwana uandikishaji huo bwana. Anasema nguvu ya hamasa, ubunifu na hakikisho la serikali kutorudia makosa yaliyotokea katika uchaguzi wa mwaka 2019 ni miongoni mwa mambo yaliyotajwa kuchochea mwamko wa wananchi kujiandikisha katika daftari la wakazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa mujibu wa Ofisi ya Rais Tawala za Mkoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, jumla wananchi milioni 31.28 wamejiandikisha mwaka huu, sawa na asilimia 94.83 ya lengo. Bwana, tumejiandikisha.
Mimi tayari. Kama sio namba moja, namba mbili.
Wewe huyo.
Mimi huyo.
Mzee wangu vipi hapo tayari?
Tayari.
Maana zoezi ndio lishafungwa nawe tayari kwa hiyo. Kwa hiyo tumejiandaje sasa? Tuko vizuri kwa ajili ya uchaguzi?
Tuko vizuri.
Ndugu yangu bwana uko vipi? Tuko sawa?
Mimi niko sawa. Nafikiri kama mtu wa nane hivi. Nimejiandaa vizuri kwa sababu sisi kwenye uhalisia kuna vitu tunafeli. Baada tuangalie yule tunayemchagua kwamba amekuja na sera gani. Sisi tunakubali kudanganywa na vitu vidogo vidogo.
Kwa hiyo tuwe makini hapa.
Tuwe makini hapo.
Basi ishia hapo hapo. Tuishie hapo hapo. Bwana Nipashe lenyewe limeandikwa, waziri azungumza polisi hakikisheni usalama wa uchaguzi wa serikali za mitaa, tumelizungumza. Lakini pia polisi afunguka kisa na mkasa kuwashikilia makada ya Chadema, utaisoma kupitia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, hiyo utakutana nayo bwana hapo katika ukurasa wake wa mbele. Lakini pia Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mpango ataka utafiti kukithiri anasa, ataja michango bwana ya sherehe, vijana kukimbilia mashangazi, tumeshaizungumza hii. Wapiga kura uchaguzi mitaa juu kwa asilimia 8.8 tumeipitia pia. Lakini nimeona hapa bwana bilioni 14 kusomesha madaktari bingwa. Ticho, umesikia hiyo?
Nimeisikia.
Bilioni 14 zinakwenda kusomesha bwana madaktari bingwa. Sasa hii serikali bana imepanga kutumia shilingi bilioni 14 kugharamia programu ya ufadhili wa masomo ya sekta ya afya katika ubobezi kwa wataalamu 544 kwa mafunzo ubingwa na ubingwa ubobezi kwa mwaka wa masomo 2024 2025. Sasa hii ni mwendelezo bwana jitihada za serikali.
Walikuwa wapi juzi kuangalia hata msanii chipukizi?
Chipukizi huyu hapa sasa. Hukumu zilishanikuwa. Nilikwambia nyimbo emotion usitumie nguvu kuimba, fumba macho.
Kufunga macho
Unaonekana huko na hisia. Yaani usitumie sana nguvu nyingi.
Kumbe chaka langu ni hapa.
Basi ndivyo nalalamika ziko na usawa sio nani, nikasema mbona hawajaipa? Ah, kumbe sio.
Ah, sio nani.
Haikuhusu.
Maana napata ile mahaba ile sina mwaka jana.
Kila siku kama mpya, sijui ikoje.